Jana tulikuwa tutoe kadi za wanachama kwa watu wawili mashuhuri sana, Kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam na mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Hamid Masud Jongo, pamoja na Alhaji Ismail Aden Rage, kiongozi wa mpira wa muda mrefu Tanzania, kuanzia Simba, Fati, TFF. Kwa nini tulikuwa tunataka kuwapa kadi za wanachama wa Yanga? Hawa ni wenzetu, walikaidi. Kuna wakati Sheikh Hamid alicheza mpaka African Temeke. African Temeke lazima uwe mwana Yanga uweze kucheza. Hata mchezaji wetu Omar Kapera alikuwa center for Yanga, tulimtolea African Temeke. Aden alikuwa miongoni mwa wachezaji 9 waliotakiwa kusajiliwa na kocha Tambwelea. Baada ya mechi ya Nyamagana, kocha akasema timu imeshinda 74 ile August, lakini haikucheza vizuri. Akarecruit wachezaji 9. Amiri Nondo maarufu alikuwa Luis Pereira, yeye alikuwa anacheza namba zote. Patrick Nyaga goalkeeper, Juma Shabani Ankojei, Lady Gatenga, Jela Mtagwa, Juma Matokeo, Muhaji Muki, Ahmed Omari na striker Mwinda Ramadhani. Walikuwa wao 9. Kocha baadaye akasema inabidi tusajili wachezaji 8. Amiri tayari alikuwa kishaingia katika mfumo, na nafasi ya Rage ni midfield. Nafasi ile yupo Muhaji Muki na Juma Matokeo, akakosa nafasi akachukuliwa Muhaji. Ndio kisa cha kuichukia Yanga. Lakini sasa hivi kisharidhia Muslim anaitaka Yanga yake, na si Yanga hatuna khiana. Kwa hiyo inshallah, kwa sababu jana hatujajaliwa kuwapa kadi zao, wiki hii naandaa utaratibu mahsus, tutawakabidhia pale pale Kaunda kwa sherehe kubwa. Huwezi kuwa kadhi wa mkoa alafu ukawa sio Yanga bwana. Kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam, haiwezekani bwana. Kwa hiyo kadi tumezitoa unofficial na zimelipiwa ada ya mwaka, na wamepokea message ya ujumbe wa kujiunga na Yanga na kulipia. Kwa hiyo Sheikh Hamid, kesho au kesho kutwa inshallah tutakukabidhi kadi yako kwa sherehe kubwa. Na Alhaji Ismail Rage, wewe uliwaita wale mambumbumbu na ni kweli, sasa njoo uchukue kadi yako kwa wenzio, wana Yanga, wananchi wenzio.